Yuko nyuma yangu. Hata mamangu akiumwa leo, hata mimi nikiumwa leo utamuona amekuja mapema hata kama ikiwa saa 10 usiku.
Okay.
So ni mtu ambaye mimi kwangu namchukua kama brother, umeelewa? Ni mtu ambaye naweza nikamcount kama mwanafamilia halali kabisa, na ndio maana kufanya naye kazi imekuwa ni rahisi, kwa sababu nje tu ya kazi ni alionyesha mapenzi ya dhati, kuonyesha kwamba anapenda anachokifanya, anathamini, lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo wa kukusikiliza na akakuelewa na akakushauri pia. So to me he's a good guy and I'm happy to work with him.
Sawa, umetambulishwa na kina Chidi lakini wewe umepewa hadi gari. Nini why?
I don't know bro, mimi mwenyewe sijui, lakini nadhani uongozi unajua, lakini I'm very happy. Nadhani hii ni ya kwetu wote, umeelewa? Hii ni for everybody. So hii unaweza kumuona nayo hata manager yangu unaweza kumuona nayo Young Lunya, unaweza kumuona nayo mtu yeyote, unaweza kumuona nayo nani, so it's for everybody.
Okay, sawa. Swali jingine, wengine watasema Country Boy alikuwa kashakuwa mkubwa ambaye hahitaji kusimamiwa kwa sababu ya ukubwa kwenye mziki aliokuwa nao. Lakini leo kaenda kusimamiwa. Hizo comment utazizungumziaje?
Hakuna sehemu sahihi inayoenda bila kuwa na wasimamizi. So mtu ambaye anasema mtu hahitaji kusimamiwa, maana yake hajui biashara ni nini na hajui uthamini wa kazi yake.
Yaani alitegemea wewe ndio ungekuwa na record label yako badala ya wewe kuwa kwenye chini ya record label ya mtu.
Nadhani bado sijafika hiyo hatua ya kuwa na record label, lakini ndio tunakuelekea kwenda kuwa na record label. So hapa tulipo ndio tunapoenda kutengeneza safari ya kuwa na record label.
Itakutenga na washikaji zako kina Lunya na wale wengine ambao ulikuwa unafanya nao kazi maybe kwa mikataba mingine kwenye masuala ya kazi.
Hapana. Ni family, wale ni timu ambao kila siku tupo wote, wanatambulika kama familia pia Konde Gang. So ni watu ambao wapo kila siku, napohitaji shughuli zao niwepo, nitakuwepo muda wote, na wao wapo kila siku, na today tutakuwa wote pale, utaweza kuona kwamba wao ni familia yangu, sababu napoenda mimi wao wapo na wanapoenda wao mimi nipo.
Leo tunazindua nini pale? Tumeambiwa kuna ngoma ngapi unatoa?
Tunatoa EP ya ngoma 7 na tutaperform pale kwa mara ya kwanza leo, so watu wawe pale, kwa wageni waliko na wasiokuwa wageni waliko wataiona live kwenye channel ya TVE.
Wanao neno moja kwa wanao mtaani ambao wamesupport harakati zako since way back.
Nawapenda sana wanangu, we made it na tunaenda kule ambapo tulikuwa tunataka, so tuendelee kupush, tuendelee kusapotiana, nawapenda sana, believe that.
Asante sana.
Alright, bless up. Cha mimi cha kuahidi tu inabidi nifanye kazi kubwa kwa jitihada kubwa zaidi ili niweze kupata kingine kizuri zaidi.
Okay, tunategemea nini sasa kutokea kwako kuanzia sasa hivi? Utabadili aina ya muziki ama utaendelea kufanya hip hop?
Na mimi nafanya rap game, nafanya hip hop kama kawaida, game yangu iko pale pale, lakini mimi ni rap ambaye nafanya muziki ambao unaweza ukaflip kokote. Mimi ni rap ambaye natengeneza fuse, mimi natengeneza fusion ya muziki, umeelewa? Kwa hiyo watategemea vitu vingi sana, muziki mkubwa sana, collaborations kubwa sana.
Wewe Harmonize alikuwa shabiki yako before na sasa hivi amekuwa bosi wako.
Yeah.
Na bado anaendelea kuwa shabiki yako ama game limebadilika sasa?
Yeah, nadhani ni shabiki yangu pia. Nadhani unaona hata the way ambavyo anaongea inaonyesha kabisa ni shabiki yangu na anapenda anachokifanya, umeelewa?
Wanakuita father, why father?
Nadhani nimekuwa nikiinspire vijana wengi sana katika namna mambo ya fashion pia na muziki, kwa sababu game ambayo nilikuwa naifanya mimi watu wengi sana walikuwa nawapa ugumu sana kuamini kama itatoboa, lakini tumeweza kuitobolesha na nadhani nimekuwa kiongozi bora ambaye nimeweza kuwa na watu wangu nyuma ambao sasa hivi wanafanya vizuri, mfano kina Lunya, Conboi, Salmin Swags.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni ishara tu ya kuwa baba. Baba sio kuwa ambaye mtu amemzaa mtu. Baba ni mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi, ni mtu mkubwa katika familia.
Okay.
Yeah.
Unajiona wapi miaka 5 ijayo?
Nadhani mwakani.
Mwakani unajiona wapi?
Yeah. Way far. Levels kubwa.
Internationally.
Yeah, because ambavyo ninavyo ni vikubwa sana, hata kwenye EP ni vikubwa sana.
Okay, tuondoke kidogo kwenye music.
Yeah.
Status ya mahusiano yako ikoje?
Nadhani leo tu focus na muziki.
Lakini mashabiki wako wangependa kujua pia upande wa pili wa life yako.
My life iko very personal. Nadhani ndio maana watu wengi sana wanakuwa hawajui maisha yangu. Kwa hiyo napendaga sana iwe hivyo. Nadhani mimi mpenzi wangu ni muziki sana sana.
Okay.
Yeah, mimi mahusiano yangu yameegemea sana kwenye muziki.
Unaambia nini wasanii ambao wanafanya kazi na walikuwa wako kimya kama ambavyo ulikuwa wewe? Siku ya leo unapenda kuambia kitu gani ambacho kitawa encourage?
Tufanye kazi, tufanye kazi kwa bidii, tusiwe na uoga. Unapoamua kufanya jambo lako lifanye kwa kuamini kabisa na Mungu atakubariki pia. Tusisahau kusali pia.
Okay.
Yeah.
Neno moja la mwisho kwa Konde Boy.
Ni mtu ambaye yuko very humble, ni mtu ambaye anapambana sana, anajituma sana. Ni mtu ambaye ana love, anapenda kusaidia watu. Kwa hiyo mimi nampenda sana. Neno moja ambalo naweza kusema ninampenda sana. Ni mtu ambaye nimekuwa naye kabla hata hii mambo ya management. Ni mtu ambaye alikuwa na mimi bega kwa bega in everything ninachokitaka, hata saa 10 usiku nampata. So
Hivi mnaishije na Konde Boy kwa sababu ni bosi wako afu ni mshikaji wako? Life inakuwaje?
Konde Boy, licha ya kuwa ni CEO, lakini ndio maana akaamua kuipa management nafasi yake ili sisi tuweze kuwa kama wasanii. Kwa nadhani tuna play part nzuri na ni mtu ambaye anafuata strategies na anaheshimu kazi yake. So tuko sawa na nitaendelea kuwa marafiki kwa sababu ameweka mipaka mingine ya management na kuwa wasanii.
Okay. Sawa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa, Na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.